Yes, ebana, mapema asubuhi ya leo siku ya tarehe 30 mwezi Mei mwaka huu 2021 tunapata taarifa kutokea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambapo kiungo kutokea nchini Angola Carlos Stenio Fernandes almaarufu kama Carlinhos inaelezwa kuwa amevunja mkataba na klabu yake ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na kurejea kule kwao mapema siku ya leo, na taarifa zinaeleza kwamba ni kutokana na matatizo ya kifamilia ndiyo ambayo amemfanya Carlinhos aweze kuvunja mkataba. Licha ya matatizo hayo ya kifamilia, lakini Carlinhos hajakuwa na wakati mzuri katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni kutokana na kusumbuliwa na majeraha mara kwa mara, lakini pia kutopata fursa ya kuitumikia klabu yake ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mengi sana kwenye social media yamezungumzwa kutokana na aina ya mapokezi ambayo Carlinhos alipata, lakini pia jinsi gani ambavyo wengi wa mashabiki wa Yanga walikuwa wanategemea vitu vikubwa kutoka kwake, japo hatuwezi kujudge performance yake kutokana na ni msimu wake wa kwanza. Kuna factors nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea Carlinhos kutofanya vizuri katika msimu wake wa kwanza. Kwanza ukiangalia stability katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kubadilishwa kwa walimu mara kadhaa imekuwa pengine ni changamoto kwa Carlinhos ama kwa wachezaji wengine wote ambao katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mazingira binafsi ya Carlinhos kuja hapa nchini Tanzania, ametokea kule nchini Angola, anazungumza Kireno tu, haelewi Kiingereza. Walimu wengi waliokuja wanaelewa Kiingereza na Kiswahili pengine ndio ambao wameifundisha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu wa sasa anazungumza Kiarabu, kwa hiyo hazungumzi Kireno, hazungumzi Kiingereza, anazungumza Kiarabu. Ni changamoto sana kwa mchezaji kuweza kupata maelekezo na kujua nini kocha anataka katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana Carlinhos amekutana nazo, tamaduni, mabadiliko ya hali ya hewa, vitu vingi sana ambavyo pengine vinapelekea yeye ashindwe kuperform katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans so far, lakini amejitahidi kuweza kufanya kile ambacho ameweza kukifanya. Ukiangalia katika mechi ambazo amepata nafasi amepiga assist kama jinsi ambavyo ilionekana kwenye zile dead balls, ameonyesha ubora mkubwa, lakini pia kuisaidia Dar es Salaam Young Africans katika kutengeneza nafasi. Hatuwezi kumlaumu ama tuseme Carlinhos amekuwa flop katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, bali tunaweza kusema kwamba amefanya kile ambacho amejitahidi kukifanya kutokana na changamoto ambazo amekutana nazo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia pengine angepata fursa ya kuendelea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwenye misimu inayokuja angeweza kuwa bora zaidi kuliko jinsi ambavyo amekuwa hivi sasa, lakini changamoto ndio hiyo imetokea akiweza kuvunja mkataba kutokana na mambo ya kifamilia na imemlazimu kurejea kule kwao nchini Angola. Na mapema tu siku ya leo imeripotiwa kwamba tayari ameshaondoka katika viunga vya jiji la Dar es Salaam na kuelekea kule nchini Angola. Kwa hiyo kila laheri kwa Carlinhos kutokana na kazi yake ambayo ameitumikia Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri kuna alama yoyote tu ambayo itakuwa imebakia kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, aina ya mpira ambao amecheza, msaada wake kwenye timu. Kama unakumbuka mechi za kwanza zile alikuwa anapiga kona Lamine Moro akizifanyia kazi nzuri na aliweza kufunga mabao matatu Lamine Moro kutokana na kona ambazo Carlinhos alikuwa anazipiga. Kwa hivyo nafikiri ni hivyo tu, kumtakia kila laheri katika safari yake ya maisha ya soka inayokuja, lakini pia kuangalia jinsi gani ambavyo Yanga watatafuta replacement yake. Lakini ukiachana na swala la Carlinhos, upande wa pili pia inaripotiwa kwamba kiungo Mkenya midfield maestro Francis Kahata naye mkataba wake unafikia ukingoni katika kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa zinaeleza kwamba mkataba wa Francis Kahata unamalizika tarehe ya 30 mwezi Mei mwaka huu 2021 na ni mkataba ambao aliusaini mwaka 2019 wakati ambapo anasajiliwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukitizama safari pia ya Francis Kahata tangu anasajiliwa katika klabu ya soka ya Simba imekuwa ina changamoto kadha wa kadha na imekuwa ni ya kupanda na kushuka, japo kipindi hichi ambacho inaelekea ukingoni safari yake ndio imeonekana kipindi cha kushuka, kwa sababu ukiangalia msimu wake wa kwanza wakati ambapo anasajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club alikuwa ni high profile player. Kama unakumbuka, ilikuwa ni baada ya AFCON akitoka kwenye timu ya taifa ya Kenya na akaja kuripoti katika kikosi cha Simba Sports Club, kisha Alianzia chini sana kuitumikia klabu ya Simba, yani kiwango chake kilikuwa chini. Kama unakumbuka mechi aliyopata fursa, mechi dhidi ya timu ile ambayo ilitoa Simba UD Songo katika hatua ya awali, alipata fursa ya kucheza mchezo wa kwanza kule nchini Msumbiji, kisha akaja akacheza hapa katika mechi ambayo ilisha sare bao 1-1, bao la UD Songo likifungwa na Luis Miquissone. Kama unakumbuka alifanyiwa mabadiliko ya mapema sana na mwalimu Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, na aliingiza Hassan Dilunga HD katika mchezo ule. Kwa hivyo Francis alianzia chini katika kuitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini baadaye akaclick, akazoea mazingira, akajua jinsi gani Simba wanacheza na alikuwa bora sana katika formation ile ambayo aliyekuja kocha wa Simba kipindi kile Sven Vandenbroeck alianza kutumia katika eneo la midfield. Alikuwa na Gerson Fraga Vieira, akawa na Jonas Gerard Mkude, mbele yao akawa Chama Clatous, kisha akawemo Francis Kahata pamoja na Luis Jose Miquissone, na mbele alikuwemo ni John Raphael Bocco. So far position hiyo ama nafasi hiyo ambayo alikuwa anatumika Francis Kahata ilimfanya kuwa bora sana, na tukashuhudia katika msimu ule uliopita akifunga mabao 7, akipiga assist kama 4 hivi katika michuano ya ligi kuu, lakini pia kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup aliweza kutoa kutengeneza nafasi, lakini pia alijizolea umaarufu mkubwa wa kupiga pasi kijiko zile ambazo mashabiki wa Simba walizibatiza kutokana na aina ya uchezaji wa Francis Kahata. Lakini baada ya msimu kumalizika, Kahata alipata injury ambayo ilimfanya aweze kutorejea vizuri katika msimu ulivyoanza. Kama unakumbuka mechi zile za mwanzo kuanzia mechi ya Simba Day ile ambayo Simba ilishinda mabao 6, Francis hakuwepo kikosini kutokana na injury, lakini baadaye alianza kufanya recovery, lakini baada ya recovery hizo sasa hakurejea katika ubora ule ambao alikuwa nao katika msimu uliopita, na baadaye akaanza kukaa bench muda mrefu, kisha akaanza kupoteza nafasi automatically kutokana na uwepo wa wachezaji wengine katika kikosi kama kina Bernard Morrison, kina Larry Bwalya, wote walitoa option ya pili kwa nafasi ambayo anacheza Francis Kahata, na hivyo ikawa ni rahisi tu kwa yeye kupoteza nafasi, japo baada ya kurejea katika uwezo wake tukamwona kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi akifanya vizuri, akiibuka mchezaji bora wa michuano, lakini pia akiibuka man of the match katika mechi nyingi ambazo Simba Sports Club iliweza kucheza. Yote kwa yote, inaelezwa kwamba kuna baadhi ya timu pale nchini Afrika Kusini zinahitaji saini yake na wako tayari kuweza kumchukua kutokana na kuridhishwa na uwezo wake ambao ameonyesha ndani ya Simba. Lakini ndio hivyo, safari ya Francis Kahata inatajwa kufikia mwishoni katika kikosi cha Simba. Ni kipi ambacho utakikumbuka kwa mwamba huyu Francis Kahata kutokea Kenya?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.